Huyo Gideon babake ni nani?
Si ni huyo baba ya Morgan tu. Kwani
Bwana, si baba yake, wacha kudanganya. Babake ni nani?
Patia daktari.
Sema ukweli, hiyo mambo ya kujifanya achana nayo.
Eh?
Madhina kaunda kulia.
Bibi yangu. Ni ukweli ama?
Wanakasirisha mama mpaka analia. Ona sasa analia.
Ukora yenyu yote
Ukora.
simwache kunikumbusha hiyo siku.
Ifanye unalia. Huyo mama ni hatari. Huyo mama ni hatari sana.
Mm. Mm.
Ni mwizi. Kulia ukora ameimbia imbia watu mali, hata dada zake amewaimbia mali.
Oh.
Ni kamwizi.
We buda.
Iza bro, iza bro,
Mm.
Yaani bro of all the people wewe.
Eh.
iza man,
Ai,
Unamjua?
bro wangu mazee.
iza man.
Unaitwaje bro?
Naitwa Gideon.
Eh, wewe ni bro wa Morgan?
Sasa man, bro wangu mazee of all the people. Vitu nimekufanyia zote.
Iza man, iza man.
Ah, shit.
Ndio imekuwa day one bana.
Eh. So amefika hapa na tunajaribu tuone kama tunaweza tatua hii story. So Morgan ndio hao umewapigia wakafika. So unaweza waambia kenye ulikuwa unataka kuwaambia hapa and then tuone venye kutaenda.
Yeah, so hiyo last time tukiongea mama alisema eti mali haiko kwa jina langu, mali yenye mimi mwenyewe nilitengeneza, na akakataa kuniambia iko kwa nani. Sasa nataka waniambie leo kama waezi, kuna daktari hapa sasa atatue hii maneno.
Daktari hao wageni ndio hao tumewapigia na wakafika. So kama kuna kitu yenye ungewapenda kuwaambia, ultimatum, any ultimatum waambie before tuone kama tutatende the next step.
Habari zenyu?
Nzuri.
Mzuri.
Mm.
Nimesikia nyinyi ni wezi hatari.
Hai, hatiwezi. Tumeiba nini sisi? Hakuna kitu tumeiba sisi.
Niambia kijana mali.
Sisi hata tunakaa wezi.
Mm.
Sasa mimi niko hapa kufanya haki. Unajua kwa Biblia inasema mtu mzuri ni yule anasimamia ukweli, si ndio?
Mm. Mm.
Na mama wewe, kijana alikutumia pesa umjenge, kumbe wewe unataka kumdhalimu, si ndio?
Mm.
Hai, nataka kumfanyia nini?
Unataka kumdhalimu.
Hivyo ndio umekuja kudanganya? Hey, uliniona mchana, usiku hujaniona, unijui wewe.
Sasa kaka daktari kanakaa ni kaa kanaanguka.
Mm.
Huyu sasa atafanya nini?
Yaani wewe, yani ni nani mnaheshimu? Unaheshimu nani wewe? Eh?
Naheshimu madhe hapa. Naheshimu mama.
Hey, hati kueshi.
Hauheshimu daktari? Unaongea na kiburi hivi.
Hawezi heshimu mkubwa yule anamleta kwa boma yangu, atengeneze boma yangu.
Daktari yupi huyu? Eh?
Atengeneze,
Tutajipanga na yeye.
Eh.
awatengeneze ama atutengeneze?
Atengeneze nyinyi.
Amejitengeneza yeye. Hai, tutishiki. Hey.
Unajua maana ya daktari?
Daktari mkuu ni mmoja tu, Mungu.
Mm. Mm.
Hey, wanadamu.
Daktari mwingine tunajua ni
Au umetuletea huyu
Ah, huyu ni
hospitali.
mzee hapa eh?
pesa amekuja kutafuta.
Na sasa nikuulize Mama Gideon, kama daktari ni mmoja na ni Mungu, na hiyo tunakubali, hakuna mtu mkuu kuliko Mungu. Mungu kwa Biblia inakubali uchukue mali ya mtu mwenzako na mali si halali.
Sijachukua mali ya mtu, nimechukua mali ya mtoto wangu, kifungua mimba.
Mm. Mm.
Mbona uchukue bila idhini yangu na hutaki kuniambia ulichukua kwa njia gani na ulichukua lini na hutaki kuniambia iko kwa nani?
Ninataka kuuliza aje?
Mm.
Hiyo siku ingine tukiongea, sikukueleza sababu?
Mm.
Si nilikueleza?
Ulinieleza sababu lakini haukuniambia iko kwa nani.
Nilikuambia
Hiyo ndo kitu mimi nataka kujua na uniambie kwa nini.
Hata ukijua utafanya nini, hakuna kitu unaweza fanya.
Si ati nitafanya nini? Ni yangu mimi ndo nilitafuta. Wewe hata hufai kuongelea hiyo kabisa. Hata sijui mbona unaongea.
Mamako ashachukua, anajua iko kwa jina ya nani.
sababu yake,
Sijui hata mbona unaongea.
Mm.
Kwanza nimeambiwa mambo mingi
nilimweleza.
Mm.
Na sijui anajichocha amekasirikia nani sasa.
nimekasirika sana.
Mm.
Mimi mama yake.
Mm.
Hai, ni kama ni mimi nilikuzaa na unanikasirikia. Nilimwambia na nikampea sababu. Hawa watu wa hii boma siwezi waamini.
Mm.
Yeye unajua anakuanga anacheza innocent, anaona kila mtu ni mzuri kwake juu anamchekesha. Lakini ile nia wako nayo. Sasa afadhali zikiwa kwa mkono yangu nicheze nazo gangari, lakini siri.
Wewe mama, unaongea sana.
Mm.
Nikuulize, huyo Gideon babake ni nani?
Ati babake nani? Si ni huyo baba ya Morgan tu. Kwani
Bwana, si baba yake, wacha kudanganya. Babake ni nani?
Tuambie ukweli.
Tuambie ukweli.
Tunataka kujua ukweli leo eh.
wewe uambiwe ukweli?
Nataka tujue leo ukweli. Wewe unanidanganya.
Hey!
Mbona?
Mbona ananiambia ndugu yangu anaitwa Samuel? Sami.
Yeye ndio amekwambia huyu daktari.
Tulilala na yeye mtoto huyo si wangu Gideon.
Eh.
Tunataka kujua ukweli leo, tuambie ukweli.
Hey!
Daktari hapa anataka kutoa ukweli. Na ngojea matokeo kutoka kwa daktari. Patia daktari.
Sema ukweli, hiyo mambo ya kujifanya achana nayo.
Gideon, unajua huyo anko, nasikia ni anko yako anaitwa Samuel.
Ndio namjua.
Eh?
Namjua.
Daktari. So we reason uko hapa ni umake sure amerudisha mali, si ndio?
Lakini kwanza lazima ukweli ujulikane.
Eh.
Ule ni kijana, ule huyu mbamba si mbamba ya ule Gideon. Na uambie Gideon bamba yake ni Samuel, huyo ango yake. Huyo ni bamba yake.
So umesikia Mama Morgan. Tuambie tu kweli sababu tushajua kina Morgan na baba yake.
Tushaambiwa ukweli, tunataka tu sasa nyinyi mdhibitishe. Mpango yenyu yote tushajua.
Udhibitishe tu. Naona reaction ya Madhina kaunda kulia.
Bibi yangu ni ukweli ama? Bibi yangu. Ni ukweli ama?
Wanakasirisha mama mpaka analia. Ona sasa analia.
Ukora yenyu yote tushajua.
Ukora yenu tunataka tujue leo.
Madhe ongea, ongea, ongea.
Mwache kunikumbusha hiyo siku.
Wewe acha kujifanya unalia. Huyo mama ni hatari. Huyo mama ni hatari sana. Ni mwizi.
Na so hii ni kulia tu ya ukora.
Ni kulia ukora. Ameimbia imbia watu mali, hata ndanda zake amewaimbia mali.
Oh.
Ni kamwizi.
Ni tabia yake.
Tabia yake.
Eh.
Sasa tunamuuliza mtarudisha mali ama mtarudisha?
Madhe.
Hata sirudishi. Fanyeni kenye mnaweza fanya.
Unaona ni shetani.
Eh, sirudishi kwani kuna yako imeibiwa?
Unaona ni kashetani. Ni kashetani.
Unajifanya daktari hapa. Kuna yako imeibiwa?
Na sasa hii tulikuwa unalia.
Sirudishi. Fanyeni fanye kenye unaweza fanya. Hata umechelewa, harakisha.
Sharon, hiyo mali mnarudisha ama mtarudisha?
Aturudishi.
Kwa nini?
Hiyo mali itatusaidia sisi, itatupeleka mbali sana.
Ni yako. Au murudishi ndio kusema nini?
Aturudishi,
Hakuna
Wewe unajua
aturudishi.
mali inarudi.
kutafuta.
Hakuna mali narudi.
Hakuna mali ya kurudisha hapo.
Eh.
Wewe unaongea nini?
Kijana yangu amechoka akitafuta mali, mnasema mnachukua hiyo mali.
Ni yetu, ni yetu.
Mrudishe. Daktari unifanyie uchunguzi, nataka hiyo.
Ukora yenyu yote tushajua.
Jua.
Leo tumejua ukora yenyu.
Ukora yenu.
Na nataka kuwaambia na wahakikishia itarudi, mkatae mkubali.
Na aka kadaktari kanakaa kuanguka ndio itarudi.
Hakuna mali inarudi. Hakuna hapa mali ya kurudisha. Daktari yupi umetuletea hapa?
Itaanguka.
Huyu mzee mkongwe huyu mwenye anatetemeka amekalia bonus ndio unatuletea hapa ati ni daktari. Eh?
Hiyo kiburi yako hiyo itaisha.
Unasikia hizo matusi?
Unapatiana respect kwa daktari.
Eh?
Daktari.
Daktari yupi anatibu ugonjwa gani huyo daktari?
Daktari. Daktari.
Tumeona madaktari wengi.
Hey.
Sasa huyu
Huyu ako karibu
Umeulizwa swali,
ameshika
Umeuliza swali.
kukufa tena tena wewe.
Mungeleta Wasimbawanga.
umeulizwa swali umekataa kujibu.
ameshika hata kamti ndio imemsupport.
Mumeleta hapa huyu hapa tu.
Unasikia hata huyo msichana wangu anaongea mbaya.
Daktari, unasikia Gideon anasema ati unaishi kwa bonus.
Ni sawa tu, lakini bado niko uhai. Unajua ya muhimu ninapumua. Vijana wadogo wanasemanga bora uhai, bora napumua. Hata nikitaka naweza kumaliza saa hii yeye aende mbele yangu.
Yupi huyu? Huyu mtu mwenye hata ameshindwa kujitibu mwenyewe, si ajitibu kwanza atembee vizuri. Kwa nini anatetemeka kama ni daktari?
Sasa kijana nakutuma mbinguni saa hii.
Wewe kwanza jitibu kwanza. Usikuje kututisha hapa na ati ni daktari mtu.
Ati anatumana mbinguni.
Kwani yeye ni Mungu ati anatumana mbinguni?
Tuangalieni maneno yetu
Ai,
Hatuko hapa kuongelea daktari.
ya boma. Daktari nimemleta asaidie boma isimame msingi.
Anatuma watu mbinguni.
Ataanza na huyu bibi yangu kwanza.
Na daktari, kuna hiyo yenye ilisemekana ati Mama Gideon kuna kaburi fulani hapo na kaburi ni ya Morgan. Hiyo swali pia I think ina nani Morgan wange
Nilikwambia hawa watu watatu na pamoja na huyu ndugu ya huyo Samuel wanataka kumaliza Gideon na waimbe mali yake.
huyo Samuel, Morgan yani.
Morgan wanataka kumaliza, wachukue mali yake yote, waue yeye na baba yake pia ni kama atamalizwa. Sasa ni yeye akuwe mjanja. Nikitengeneza hapa leo tumukinge, tumfanyie kila kitu, mambo ikuwe sawa. Bau bau.
Oh, hapo hapo.
Sasa mbona mnataka kunifanya hivyo? Ni nini siwafanyii?
uko na stori za jaba wewe.
Siwasaidii. Eh?
Mali tushachukua, hakuna kitu tunasaidiana na wewe.
Oh, unaona siku ile ulishika baba yako hivi hivi, ukashika ukaamua kusaidia babako. Nikakwambia hata ukarao ujengee mama yangu kanyumba nyumbani, venye nimeteseka na wewe Morgan.
Lakini sasa hata wewe nikatae kujengea, nikatae kusaidia babangu.
Mbona mnafanya
Ukaamua kusaidia.
Sinafaa kuanza na kwetu ndio niende kama nikusaidia watu wengine.
Nini unasaidia tu watu wa baba yako?
Mnataka kuwa kijana wangu kama zuzu kama mimi. Huyu bibi yangu amefanya kijana wangu anataka kumharibu kama mimi aliniharibu. Nikaanza tu kwenda kwa pombe, kunywa pombe na lala huko.
Ndio, so yeye ndo amekufanya ukuwe zuzu.
Yeye amenifanya nimekuwa zuzu kwa boma.
Wewe mwenyewe ulipenda anasa wewe mwenyewe. Usikuje kuleta hapa sababu zako.
Unaongelea ya nini?
Usilete sababu zako za uchawi hapa na daktari wako.
Gideon, usijaribu kuongea kitu yoyote hapa.
Wewe mwenyewe ulipenda anasa na pombe zako wewe.
Nani alikuambia ni kitu
Ukifanywa ukuwe zuzu, ulikuwa wapi?
Usilete hapa daktari wako. Huyu daktari ndiye anawaharibu.
Daktari gani usiongelee maneno ya daktari.
Huyu ndio kama huyu ndio unamletanga kwa shughuli zako, huyu ndiye alikuharibia maisha.
Huyu daktari atengeneza pombe. Umeona kaburi wamechimba pale, hujui ni ya nani?
Ni sawa daktari, hapa ni vitisho tu hawa watu wako nazo, wanasema hawezi rudisha, hawezi rudisha.
Ninawaambia mara ya mwisho, mtarudisha mali ama mtarudisha?
Hakuna mali ya kurudisha.
Haturudishi, hakuna kitu inarudishwa.
Turudishi, fanya. Umechelewa.
Mali gani?
Tunarudisha nini? Masaa ishapita.
Tia bidii kufanya kenye unafanya, harakisha.
Wewe endelea na kazi yako.
Huyu daktari mzee hivi atafanya nini?
Wacha daktari aendelee na kazi yake.
Nawapiga kiboko, nawapiga kiboko.
Mimi ni hii boma ni yangu. Daktari, nimesema uendelee na kazi yako.
Kani kutabi na mimi nitakupiga kiboko.
Nani?
Eh?
Nani?
Viboko watu wanapigwa huko shule. Ati utapiga viboko.
Hey, teacher, daktari.
Kiboko nikuumize. Utalilia mama yako na mama za mama yako.
Ai.
Mimi sipendi wizi.
Ai, hiyo ni vitisho baridi baridi.
Na kijana ameniita nifanye kazi.
Unapenda kukula halali ama haramu?
Kiboko gani na umeshindwa kutembea wewe?
Wewe sasa hapa umekuja kukula halali ama haramu? Kwani unatibu bure?
Daktari.
Umelipwa?
Morgan.
Oh.
Nitabi Morgan.
Nilikuwa nasema hawa ni watu wetu, sitaki wafanyie kitu kibaya, lakini kulingana na vile wanaongea, nimekupa ruhusa, fanya kazi.
Nilifanya kitu kibaya.
Mimi sisi tunakupitisha ufanye hiyo kazi daktari.
Fanya kazi.
Sasa nataka kuwapa onyo ya mwisho. Najua mimi ni mtu wa Mungu na sipendi kupinga watu kiboko. Sasa nauliza, mtarudisha mali ya kijana na ya mzee ama hamtarudisha?
Uulize.
Turudishi, hakuna kitu inarudishwa.
Mali gani? Wewe ndio mwizi. Wewe unadanganya watu na wewe ni daktari. Wewe ndio mwizi, unatoa kula watu pesa.
Umeahidiwa nini? Umeahidiwa nini na Morgan?
Unarudisha mali gani?
Hakuna kitu inarudishwa hapa.
Ha.
Gideon, nyamaza.
Hakuna mali ya
Tafadhali nikufe.
Daktari.
kurudisha hapa. Kama
Sirudishi.
So
umepatiana pesa yako kwa huyu daktari, mwambie akurudishia.
Kama ni kukufa nikufe, sirudishi.
Hakuna kitu ya kurudi hapa.
Ni wewe wa kwanza.
Anawadanganya.
Wewe ni utakuwa kwanza kwenda kwa kaburi. Wewe ni utakuwa kwanza kwenda kaburi.
Kulia watu wengi wamelia, ati utalia.
Gideon, wewe Gideon, wewe utaona, utaanza kumbweka hapa kama umbwa, lakini ukicheza na mimi sasa nakupea onyo ya mwisho.
Wewe umeshindwa kutembea wewe daktari, umekaa hapo unainama, hata una nguvu ya kusimama. Utanipiga kiboko gani wewe?
Tuasimame ndio tutambue yeye ni daktari.
Oscar, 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 mimi nimeshindwa.
Ndio baba.
Hawa ni wale wandonga kimburi. Hii kimburi yao imetoka kwa mama na ule mama mwingine.
Na unaelewa daktari, sijui mbona hata mama anachukia mtoto. So Mama Gideon, Morgan alikufanyia nini unamchukia? Hebu tuambie before mwanze kubweka.
Ati kubweka.
Kubweka ni ya dogi tu, ati tuanze kubweka.
Oh, acha niwaambie. Hicho kile kitu
Mbona unachukia Morgan? Morgan alikukosea nini?
Morgan anajua ile shida nimepitia tukiwa na yeye. Haka kamzee nitakaita kamzee leo mbele yao. Kakiwa kameenda ati Nairobi kutafuta. Sasa ile amebarikiwa, amepata pesa, hata nikamwambia angalau asaidie mama yangu. Akakata, na ile wakati ningesaidia mama yangu pesa yote nilitumia kuwasaidia kumsomesha.
Hiyo ni machozi ya ukweli.
Kuna machozi hapo ni ya kujifanya.
Hakuna mama machozi hapa daktari.
Huyo mama analia tu, hiyo ni machozi ya uongo. Mama utarudisha mali ama utarudisha?
Akiuliza swali anaanza kulia.
Mama utarudisha, mama utarudisha?
Rudishi, fanya kile unafanya, umechelewa, sirudishi.
So reason among the reasons yenye unachukia Morgan ni sababu Morgan alisema haezi jengea shosho yake kwanza before ajenge baba yake.
Si unaona hata sahi tunaongea na wewe, ameanza kujengea ndugu ya baba yake pale. Ni huyo ndugu nikikumbuka ile mata.
Ni ule last born wa kina Fadhe yenye ulikuwa unaniambia anateseka sana.
Lakini hata mbona nisianze na watu wangu? Sinafikiria nikifanikiwa nafaa kuanza na watu wetu kwanza. Ama
Kwa hivyo ni kumaanisha watu wetu sio watu wenu.
hata au
Ndio unataka kumaanisha Morgan, mama yangu sio nyanya yako sio wenu.
simaanishi tu ni nyanya yangu, ni nyanya yangu nimekubali, lakini si nikusaidia kila mtu.
Sio wenu. Sawa, sawa. Jenga, jenga na sirudishi, nimekwambia sirudishi.
Daktari, Naomba unisaidie.
Sirudishi.
Na hii makaratasi yangu ya hii shamba yangu nitaipata ama sipati?
Utaipata wewe, fanya hivi.
Nifanyaje?
Acha nipea watu onyo.
Wasiporudisha tunawapiga kimboko. Na wauliza mara ya mwisho na ya mwisho na ya mwisho. Mnarudisha mali ya kijana na mzee ama mrudishi?
Haturudishi.
Mali gani amewadanganya?
Hakuna kitu inarudishwa.
Umetuona na mali gani wewe daktari wewe?
So umesema
Daktari, umefunga masikio. Nimekwambia sirudishi, fanya kenye unafanya, kama ni kukufa watu wakufe.
Daktari, na sasa nauliza hivi, hao watu utachukua action gani ama tutumie?
Uone. Mmeniita hapa kwa kazi?
Nimekuita kwa
Acha nimalize kazi yangu.
Malizana nao.
Juu unajua wameongea sana daktari. Nimesikia Gideon pale amesema ati we ni wa uongo, ati unataka kusijui kufanya kukula nini ya watu, unaona? So we Gideon hauamini mali daktari atafanya mrudishe?
Hakuna, hawa ni watu wa uongo. Hawa tumeona wengi. Ni wezi tupu. Akiwa ameinama hapo hivyo chini ni pesa mingi amekula ya hawa na anaendelea kuwadanganya hapo, watampatia pesa ingine.
Nazo hatuachili.
Hata hiyo kiburi itaisha leo.
Kiburi itaisha.
Itaisha. Mimi itaisha.
Ni sawa. Oscario.
Ndio dadi.
Acha nifanye weke dawa. Nipe kijana yangu nguvu. Awatibu hao watu. Awapige kimboko. Watashtukia siku moja. Hata waoni. Ama wapumue. Ama washikwe na kifafa, kitu yoyote anataka. Ni yeye anasema. Sasa acha tumpinge kimboko.
Kiboko gani hii unaongelea? Suanze saa hizi tuone, thibitisha saa hizi hiyo kiboko unasema.
Viboko ni za shule.
Wacha kutudanganya na maneno mingi wewe.
Afanye experiment. Tu hatuuzii uoga.
Acha kututisha hapa na maneno, sisi hatutishwi na maneno wewe.
Uoga tu, hiyo ni uoga.
Morgan, hiyo ndio ulikuwa unaniitia.
Kwa hivyo huyu mmepatia pesa yenu eh?
Ukiniita mama.
Mmetupa pesa yenu kwa huyu mtu akuja wadanganye tu, tunawarudishia mali, si ndio? Hakuna mali mnapata, mmechelewa nyinyi. Mwendeni na huyo mzee wenu mkongwe huyo mwenye mnaita daktari huyu. Amekaribia kukufa huyu, anatetemeka, mnatutisha, anatutisha na nini huyu?
Babu. Babu.
Munga, simama, simama. Simama. Kuja hapa mbele yangu hapa. Wacha nikae nifanye hiyo mambo yangu. Nione kenye itaendelea.